Acha nisongee karibu.
Martha nilikutana naye kwa njia, nikamueleza, nikamwambia kuna watoto, kuna mahali nimewaona.
Oh, venye mnaongeanga saa ile mmoja wenyu akipata watoto mahali anaambia huyu mwingine tuende mahali fulani.
Nikamweleza, nikaambia mahali fulani tunaweza kupata watoto, tukaendeleza ile biashara. Mara Martha akasema, bana kijana, akaniambia usinihusishe na hizo, usinihusishe.
Hizo maneno ya Mama Shifuna.
Sasa nikashangaa ni vipi? Akaanza kuniambia ati siku hizi ameokoka, hata ameamua kufuata Yesu, ati Yesu ndo Bwana.
Ameokoka. Okay.
Na mimi
Kuna mali nataka nikutu kwa mali ni, kuna mali wakina Rafu wameenda.
nitume.
Nimeambiwa wako mahali fulani, lakini wacha ni dili sana kwanza sana sana na huyu mada. Nikimalizana na mada, kuna mali na kutuma mzee.
Ah, lazima nitaenda.
Leo na kesho ni biashara ya kusakanya.
Mimi kazi yako nitaifanya
Sasa leo ni kazi ya kutesa huyu mwanamke.
Hiyo kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Juu ashapatikana, leo nafanya kazi yake. Na nikimalizana na yeye nitakuita tupange tena. Kuna mali nataka kukutuma. Mali Rafu yuko na Eric.
Na Eric.
Lilian ameenda. Ati nioni. Tukuje. Kuja na huku niko hapa.
Hello, Mama Shifuna.
Yes, Lilian.
Habari ya siku mingi.
Nzuri.
Habari ya siku mingi.
Niko sawa baba.
Uko salama kabisa?
Niko salama. Habari yako?
Mimi niko salama. Ndio nimekuja sasa.
Si nilikuita hata nimekaa nikashindwa kwani ama hata wewe pia umeenda ukaombewa ukaokoka?
Ah, hapana. Lakini unajua ile mpango nilikuwa naishughulikia. Sasa nikakutana na Martha, acha nikueleze kitu sasa.
Hebu niambie kwanza story ya Martha ndio nataka.
Nataka nikueleze.
Hebu niambie ehe. Acha nisongee karibu.
Martha, Martha nilikutana naye kwa njia, nikamueleza, nikamwambia kuna watoto, kuna mahali nimewaona.
Ehe. Ehe. Oh, venye mnaongeanga saa ile mmoja wenyu akipata watoto mahali anaambia huyu mwingine tuende mahali fulani. Ehe.
Nikamweleza, nikaambia mahali fulani tunaweza kupata watoto, tukaendeleza ile biashara. Mara Martha akasema, bana kijana, akaniambia usinihusishe na hizo, usinihusishe.
Hizo maneno ya Mama Shifuna.
Sasa nikashangaa ni vipi? Akaanza kuniambia ati siku hizi ameokoka, hata ameamua kufuata Yesu, ati Yesu ndo Bwana.
Ameokoka. Okay. Ehe.
Na mimi namwambia, na sisi tunafanya biashara yetu pamoja kila siku.
Ehe. Tuendeleshe maisha.
Tuendeleze. Inakuwaje saa hii ati unaniambia umeokoka, ati Yesu ni Bwana?
Ehe.
Akaanza kunihubiria hapo, akaanza kunihubiria, akanifungulia Biblia. Ai, sasa mimi nashangaa Martha, nikamwambia Martha ni aje, biashara ni ile ile, tuende tukapige biashara.
Akaanza kukusomea. Unajua venye umenipigia ukiniambia unataka tukutane, nikashindwa Lilian ako na shida gani? Juu hujai nipigianga simu ukiniambia tukutane, mimi ndio huwa nakutafu mpaka hata nikaambia DCI wacha mi niende peke yangu, huyu nione Lilian anataka aje, lakini sidhani kama ameingia kurupu mbaya.
Ah. Wewe unaona unanitafuta.
So wakati ulimuelezea akakataa.
Ah. Hai, akaanza kunifungulia Biblia mara John 3:16. Oh, for God so loved the world that he gave his son that whoever should believe in him will not perish but have eternal life. Sasa nikamwanza kumuuliza Martha, hizi maneno imetokea wapi tena? Siko tunafanya biashara vipi?
Na tayari ushamwambia kuna watoto mahali tuendee tupelekee Mama Shifuna.
Tuende tupige biashara, tupige hii biashara tu tupate tu pesa yetu. Anza kunifungulia Biblia. Oh, mara First John chapter 1 verse 12 akiniambia. Oh, akaanza kuniambia,
Akaanza kukuruka. Mimi wacha nikuambie sasa ndio tuendelee kuongea. Wakati nilimtuma, kuna wakati nilimtuma aende kwa kina Rafu, kioo ilikuwa imeonyeshana wako huu.
Uko huko.
Mi nangojea juu nimempea macho ine, ilikuwa inaonyesha Eric yako huko, lakini Rafu ndio apatika.
Hapatikani.
Nikamwambia wewe enda na hii macho ine, mahali Eric yuko lazima Rafu akuwe kwa Rafu.
Akawa round.
Lilian, wacha Martha akuje.
Yeah.
Ametoa ile nguo nilimpea.
Eh.
Hey, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Ah.
Sitaki, sitaki. Nikashindwa. Kwanza nilistuka nikamwangalia.
Imetokea. Ulishangaa kabisa.
Karibu 30 minutes siongei.
Eh.
Ati hapana, hapana. Mimi.
Mm.
Hey, Yesu ni Bwana, Yesu ameniokoa. Mi sitaki maneno ya waganga, sitaki maneno ya mababu, sijui nikamuuliza.
Ah. Nini limuingililia?
Ngojea, nikamuuliza.
Mm.
Hii maneno ya waganga na mababu ndio nilikutuma ama nilikutuma uende na hii macho ine utapata Eric, na the more utakaa hapo Rafu ataingia.
Mm.
Mpaka nikampea na dawa, nikamwambia kaka dawa, Rafu akiingia hivi mpulisia na unipigie simu.
Eh. Umpigie simu. Mm.
Yeye alikuja na Injili, Yesu ni Bwana, Yesu ameniokoa, sijui yeye de.
Eh.
Eh?
Ah.
Nikauliza ni mada mwenye najua ama nimechanganyikiwa?
Ama ni mwingine. Eh.
So wakati tuliachana alinifika hapa, nikamwambia mambo ni mangapi, aidha urudi unifanyie kazi ama uende wapi.
Alikufika mwisho. Mambo ni mawili. Mm. Kwa wokovu wako.
Hatukuachana kwa uzuri, na nikamwambia mimi na wewe sikuachi, na nikamwachanisha hapo juu nilisikia amenibo, nikatoka nika.
Ah, lazima mlikofirishana. Mm.
Sasa nataka ile kitu nataka uniambie kwanza before tuongee.
Eh. Sasa mm. Mm.
Wakati Jumali anaishi nilishaenda huko nikamkosa, nikatuma DCI nikamkosa, nikatuma vijana wangu akamko.
Mm. Ah, ukamkosa.
Hebu niulize, wakati ulimpata ulimfuata?
Mm. Acha nikwambie.
Mm.
Venye tuliongea na yeye akinihubiria hizo maneno ya wokovu, mimi nikamwambia sawa, mada nimekusikia, lakini wewe hujanifurahisha.
Uh-huh. Mm. Mm.
Akaniambia sawa, yeye akaenda akasema anaenda zake.
Uh-huh.
Sasa kwenda zake mimi nikasema huu madha, wacha nimfuate nijue penye anakaa.
Mm. Mm. Ulifanya kazi mzuri, good.
Uzuri ilikuwa ni wakati wa jioni jioni, wakati kuna giza giza kiasi.
Wakati wa jioni. Ehe. Ehe.
Nikaanza kumfuatilia tu kidogo kidogo tu, pole pole tu namfuatilia tu, nikichungulia ajui anioni hata alikuwa hata hana hiyo mafikira, alikuwa anatembea, mimi nilikuwa namfuata pole pole, nikamfuata nikaanza kuchungulia tu penye anaenda, na mimi namfuata tu, nikampata anaingia kwa nyumba ingine ilikuwa inaitwa Sosi Plaza.
Eh? Pole. Najui angalii nyuma. Ehe. Eh. Eh. Ehe. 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 Sosi Plaza naijua, naijua mahali iko.
Sosi Plaza. Akaingia kwa hiyo nyumba. Nikasema mata kana anaingia kufanya nini?
Mhm.
Nikasema acha niende. Nikapata watoto huko nje wanacheza cheza.
Mhm.
Unajua mchezo kilongolongo ile ya watoto.
Eh, ile ya watoto.
Nikaambia toto mambo, habari ya mambo.
Eh.
Akaniambia poa.
Eh.
Nikamuuliza huyu mama ameingia hapa ndani, anaishi hapa ndani?
Eh. Anaishi wa.
Akasema anaishi hapa, alihamia huku juzi juzi.
Eh, watoto unajua wana siri. Ehe.
Akasema mama anaishi hapa aliingia hapa juzi juzi. Nikamwambia aliingia hapa anakaa room gani?
Eh. Eh.
Sasa akaniambia mama anakaa pale room 13.
Flo.
Floor number 1, first floor.
Good, ngojea nitasahau, ngojea, ngojea, ngojea tutaongea.
First floor. Ha, nikasema
Huyu mwanamke nimemtafuta huyu.
umemtafuta sana.
Hey.
Eh. Na huyu madha huyo.
Sikisiasi ashike simu.
Huh? DCI ashike simu.
Ashike simu.
Mhm. Eh.
Ashike simu. Kwani ameenda kuoka ama ako wapi?
Ah, DCI.
Eh.
DCI.
Si ashike simu.
Ni kama ako busy sana, lakini hawezi kosa kushika simu yako. Mpigie tena.
Tena acha nijaribu.
Unajua simu yako ni ya muhimu, hawezi kosa kushika. Lazima atashika. Ni kama ako busy.
Acha nitafute hii namba yake ya Safaricom juu hii ya Airtel ashike.
Mm. Kama, eh.
Hey, good news. Tumechomwa, najua tukitafuta hii mjinga inaitwa Mada. Ehe, nimepata mahali. Ah, nimeambiwa na Lilian.
Mm.
Ati alipatana naye kwa barabara akamwambia kuna watoto mahali waendee. Mother akaanza kumpea injili. Alianza kumhubiria injili venye ameokoka, Yesu ni Bwana, hataki maneno ya babu. Akamfuata, alimfuata mpaka mahali anaishi na akapata tutoto. Umesema so Sase Plaza
Sasi Plaza, door number 13, first floor.
Doma number 13. Si unajua mahali iko karibu na Has Plaza. Basi enda saa hii, saa dakika hii. Hata Lilian ananiambia venye amepita pale, amemwacha akifu, hajamuona la hajaona Lilian, lakini Lilian amemwona akiwa kwa balcony. Enda umchukue na umlete ile besi yangu dakika hii. Nataka tutambuane sasa, mimi na yeye, nani kusema.
Kweli.
Nilimwambia mambo ni mawili, kaburi ama arudi anifanyie kazi. Sasa time ndio hii. Yes, kimbia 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 pia. We waacha hizo vitu nafanya hapo, sawa. Umetoka sawa.
Ameenda.
We, amekimbia kama swara.
Amulete hiyo besi yangu.
Acha amwendee huyo madha. Amwendee huyo madha.
Ile kitu nataka kufanyia madha leo,
Lazima madha atueleze.
ile kitu nataka kumfanyia lazima atii.
Imekuwa aje?
Atatii na atajua mimi naitwangwa Mama Shifuna na siitwangi mara mbili, mimi huitwa mara moja na iti.
Haizi toka kwa mpango wetu hivyo. Naitika.
Si hata umepiga simu na nikachukua mara hiyo hiyo na sijaitwa na mfanyakazi wangu wowote mahali nikakosa kuenda juu najuanga aidha ni watoto ama shida imetokea ma.
Imetokea mahali.
Sasa hata wewe ukiangalia madha alifanya kitu mzuri, eh?
Hapana. Hafai kufanya hivyo.
Hebu Lydia niambie.
Hii biashara tumeifanya kwa muda mrefu.
Kwa hivyo alihubiri injili kabisa,
Ya, amenyihubiria hata nimeshangaa. Huu ni madha tulikuwa tunafanya naye biashara.
tulikuwa nafanya naye biashara, lakini amechapa ama ako smart,
Sasa saa hii ai ni kama saa ameanza kuishiwa na pesa.
hana pesa.
Ah, ameishiwa kabisa.
Sasa
Sasa ukimtongoza vizuri ataingia.
si mama na kumtongoza, yale mateso nataka kupea huyo mama. Hata wewe mahali utakuwa kama
Na usimwonee huruma.
hakuna kitu namwonea huruma, hakuna.
Hakuna kuoneana huruma hapo.
Mimi nakwambia Lilian, huyu mama aliniaibisha, akarusha mikono juu, akanifanyia injili, akabaki akisema Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka, nimeachana na wizi ya watoto, nimeachana na uchawi.
Ai.
Nikashindwa. Mama mwenye nilipata akilala kwa gunia, nimemweka juu ya mattress.
Ukampatia mali, ukampatia kazi.
Hata mtu akiacha kazi achangi na hiyo madharau. Yaani mother alinionyesha madharau ingine nikabaki nimemwangalia hivi.
Hata kupata hata notice ya kuacha biashara. Yeye anawacha tu.
Alibaki ameniangalia hivi.
Yeye anasema Yesu ni Bwana.
Na ndio juzi mamake alikufa nikampea pesa akaenda kuzika.
Na aone sisi wenyewe tunafanya eh?
Bado muko eh? Ni nini ni nini ishakukosa?
Yeye anatembea Yesu ni Bwana.
Wewe ushakosa nini?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo dunia tunatafuta pesa.
So hawezi shinda kutuambia ni Yesu ni Bwana. Hiyo ndio kitu nimefurahia, na tena leo hii 5,000 nakupea for free.
Ah, nitashukuru.
5000 nakupea for free.
Hiyo nitaenda kupika nayo nyama.
Juu madha nimemtafuta kutoka tuachane na wewe. Si unaona sijakuwa karibu na wewe sana.
Ah,
Nilikuwa natembea nikitafuta maeneo zake. Juu wakati tuliachana hapa kwa ubaya, hiyo wakati nilienda nikaambiwa na majirani, alienda hiyo jioni
Hiyo jioni akatoka.
akahama, akatoka akae.
Ni kama alikuwa hataki tujue penye anaishi.
Na ni kama hii kitu ya hii kitu ya kukuja ndio hata akuja, mimi naona hivi Lilian, ndiye akuja hata ingia ati naenda kumtuma, ni kama ni kitu walikuwa wameseti na mtu.
Na mbona mbona alihama?
Wewe ndio ujifanye, akikutuma pale utapata basi akuombee uondokee hiyo ka juu hakuna venye wewe Lilian, venye nimekuita hivi niwe na kutuma mahali ukuje uniambie ati mahali umeenda umepata pasta, si ni uongo?
Ni kama hiyo kazi. Eh, ni kweli.
Hiyo ni si ni uongo?
Ametusaliti.
Na ametusaliti, lakini kusaliti kwake hakujamsaidia.
Haiwezi msaidia. Juu ni yeye amepoteza.
Hata umekubali. Juu nilimwambia mimi biashara yangu nikifanya, niko na CID, niko na polisi, niko na raia, niko na aina ya kila watu, niko na connection na wa
Yeye ndo amepoteza. Uko na connection baba. Mama Shifuna, mimi hiyo nakutambua na connection nao uko nayo.
basi. Juu wewe mwenyewe hujaipoteza.
Lakini sasa yeye
Sasa ile kitu iko ngoja ni hata nani ananipigia CID.
Okay.
Halo, umesema fourth?
First floor.
First. Fanya hivi, enda first floor.
First floor. Door 13.
Ile dawa unakuanga nayo si umebeba? Juu ni kisirani, huyo mwanamke ni kisirani sana kutoka aanze kusema Yesu ni Bwana. Sijui ndio bwana yake kumuoa. Enda ukifika pulisa, before umuongeleshe pulisa, yeye atakufuata yeye mwenyewe umweke kwa hiyo gari. Chap chap ulete besi yangu, nataka kumshughulikia vilivyo mpaka yeye mwenyewe, yeye ndiye ataamua atasimamia wapi. Si uko paka na kamba? Basi funga kasia ulete hapo.
Funga haya kabisa. Mlete hapa kama gunia. Gunia ya viazi.
Na kupea tu dakika 10 hapo. Oh, sasa unakaribia kuingia.
Hatuwezi tusaliti hivyo.
Ni sawa, mtu asisikie tukiongea. We ingia, ingia, ingia. Sasa CID ameenda.
Hawezi tusaliti hivyo. Mother. Ameenda amkamate.
Amesema ako karibu kuingia kwa nyumba. Unajua hii biashara, acha nikuambie, kiapo yenye mnakulanga, mnaambiwangwa hakuna kusaliti mwingi.
Hakuna, haitakikani, hairuhusiwi.
Na mother aliona ameniweza juu yeye ameokoka. Unanielewa?
Ameokoka.
Na wakati nilimwacha pale, hakutumia hata akili yake aseme
Ati Yesu atamlinda. Anasema Yesu atamlinda.
huyu Mama Shifuna, wacha nitafute njia ya kufanya nini, ya kumuongelesha juu si ati anijui, ananijua in and out, in and out.
In and out.
So ile kitu nimekwambia Lilian, wewe usikuwa na wasi na kazi yetu.
Kazi wewe endelea kufanya hivyo. Na watoto, wakati ulikuwa unaongelesha huyu mama, ulipata kama ametoka hapo ama uliwachukua?
Hapo nje. Ah, watoto sikuwachukua juu nilikuwa kulikuwa na watu.
Lakini otherwise hiyo pia ni poa, hata nikiwalusia watoto watatu si shida. Mimi ile kitu nilikuwa nataka ni huyu mother. Ile kazi umenifanyia maana ni watoto najua tutapata.
Hatuwezi kosa.
Na hata jana si uliniambia umepata wengine karibu watano. Hawa kaa nao Kevo atakujia.
Hatuwezi kosa.
So ile kitu umenisaidia ya maana ni kunitafutia huyu mwanamke.
Huyu mwanamke huyu mwanamke mambo yake
Hiyo mwanamke umenisaidia sana. Nataka kumtesa mpaka niambie watu wote wenye ameshatajia jina yangu na ile kazi ninafaa.
anafanya.
Na la mwisho Lilian, nimekwambia ya mwisho.
Asijaribu kusopoa hiyo maneno yetu.
Ye mwenyewe ndiye ataniambia Mama Shifuna arudi kazi.
Lazima akatae kurudi kazi, unamtesa kabisa ama umalize.
Si wewe unajua.
Umtese kabisa.
Kumaliza simalizi. Si wewe unajua.
Utamtesa kabisa.
Huyo anataka kumfanyia kazi na dakika ya mwisho nitamuuliza ni mimi ama ni kanisa.
Yeye anatueleza
Hiyo tu. Nimuulize ni mimi Mama Shifuna ama ni kanisa, anielezee.
kama ni kanisa.
Kwa sababu hakuna venye naweza toa mtu kwa mchanga nimweke juu kwa high table akuja anionyeshe madharau.
Haiwezi Itakuwa aje?
Hiyo ni ujinga. Ama unaonelea aje?
Ujinga kabisa. Hiyo ni ujinga, hiyo ni usaliti aina ya hali ya juu.
Wewe unaonelea aje Lilian?
Huyo mama, huyo mama nataka umtese mpaka arudi kukuomba msamaha. Atasema mpaka aseme nataka kurudia biashara.
Sasa nataka niletewe huyo mama. Nikishaletewa huyo mama, kuna mali nataka nikutume bado. Kuna mali nataka kwa mali ni, kuna mali wakina Rafu wameenda.
Nitume.
Nimeambiwa wako mahali fulani, lakini wacha ni deal sana kwanza sana sana na huyu mother. Nikimalizana na mother, kuna mali na kutuma mzee.
Ah, lazima nitaenda.
Leo na kesho ni biashara ya kusakanya.
Mimi kazi yako nitaifanya
Sasa leo ni kazi ya kutesa huyu mwanamke.
Hiyo kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Juu ashapatikana, leo nafanya kazi yake. Na nikimalizana na yeye nitakuita tupange tena. Kuna mali nataka kukutuma. Mali Rafu yuko na Eric.
Na Eric, okay.
Juu hata ukiniambia to meet tulikuwa mahali fulani, hiyo nitakwambia, sikwambia hapa.
Ni kazi gani hiyo? Oh, tanya sawa, haina shida.
So wewe fanya hivi, wewe enda
Tutapatana. Sawa Mama Shifuna.
tutapatana. Sawa. Yes.
Asante kwa hiyo 5,000.
Pitia hapa, pitia hapa hivi.
Hapa.
Usirudie ile njia umerudia, unaweza patana na watu. Rudia hapa, pitia tu hapa.
Hapa hivi. Asante kwa hiyo 5,000.
Ingililia hapa.
Hiyo 5,000 itanisaidia sana.
Itakusaidia. Wewe enda tutaongea.
So tutaongea tu.
Wewe wacha ningojee huyu mjinga aletwe. Nikimalizana naye kuna mahali nataka kukutuma mahali Rafu na Eric wako.
Okay, sawa.
Sawa.
Hiyo haina shida. Bye.
Haya, bye. Ndio message. Hello. Unamleta? Harakisha. Harakisha. Namngojea tu wewe, harakisha. Muweke kwa hiyo besi yangu na kuja hapo. Sawa.